Yes, bwana gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa video zote zote ambazo tunakuwa tunaziposti kila siku ama kila wakati kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na taarifa ambayo imefika mezani kwetu ni taarifa naweza nikasema ya simanzi kutoka kwenye klabu ya Simba Sports ama Simba Sports Club wana Lunyasi. Taarifa ambazo zimeweza kufika mezani kwetu ni kwamba kocha mpya ama kocha Mbrazili Oliveira ROBERTINHO ameondoka nchini kuelekea nchini kwao Brazili. Kupitia kwenye kurasa yao ya Instagram, Simba Sports Club wameweza kutangaza taarifa hiyo ambayo wamesema kwamba kocha mkuu Roberto Oliveira ameondoka usiku huu kwenda nchini kwao Brazili kwa shughuli binafsi za kifamilia na inatarajiwa ama anatarajia kurejea nchini mwishoni mwa mwezi huu. Simba nguvu moja ni taarifa ambayo klabu ya Simba imeweza kuiposti mapema muda huu, kwa maana kwamba saa 6 ya usiku, wakisema kwamba kocha huyo anaondoka nchini kuelekea nchini kwao Brazili kwa ajili ya mambo fulani fulani, mambo mazima ya familia. Kumekuwa na comment nyingi sana baada ya klabu ya Simba kuweza kuposti taarifa hiyo. Kila mtu amejaribu kuzungumza la kwake kuhusiana na kile kitu ambacho yeye binafsi anakiamini. Wapo watu ambao wanaamini kwamba kweli kocha huyo Mbrazili ameenda nchini kwao kwa ajili ya mambo yake binafsi, kweli kuna matatizo labda amemkuta. Hivyo hivyo kama unavyofahamu kwamba msafara wa mamba na kenge hawakosi. Wapo watu ambao wanaamini kwamba kocha huyo kuondoka kwake si bure, kuna kitu ambacho kimetokea. Kupitia kwenye posti hiyo ambayo klabu ya Simba walikuwa wameweka, wapo watu ambao wamecomment. Jamaa mmoja amecomment amesema kwamba yani huyu bora asirudi kabisa, huyu ni mmoja ya watu ambao bado hawana mapenzi na kocha huyu. Mtu mwingine ambaye amecomment kuhusiana na kile kitu ambacho klabu ya Simba amekiposti, jamaa amesema kwamba akirudi atakuta Chama yupo uwanjani. Huyu amejibu hivi baada ya kuona kwamba design kama kuna mgongano ama sitofahamu kati ya kocha mpya Oliveira ROBERTINHO na Chama Clatous Chama. Na mwingine amesema kwamba ndo muweke picha ya hivyo sasa. Design kama kuna picha ambayo ilikuwa imewekwa hapa, kocha kama alikuwa anatoa maelekezo uwanjani. Kwa hiyo yale maelekezo na yale maneno ambayo wao wameyaweka na picha iliyopo, design kama hajapenda. Mtu mwingine ambaye amesema kwamba mlete Mgunda, mlete Mgunda, nimeshangaa kama Mtanga asingempa Sugunyo Brazili. Yes, huyu ni mmoja ya watu ambao wanaamini kwamba kuna kitu ambacho Juma Mgunda amekifanya mpaka kufikia hatua kocha huyu Mbrazili anarudi kwao. Mwingine amesema kwamba bora bolo litembee tu na asirudi aende na Kibu Dennis kama kifungashio, kwa maana kwamba huyu ni mmoja ya watu ambao na wenyewe hawana mapenzi ya dhati na kocha huyu. Amesema kwamba kuondoka kwake ni bora na Kibu Dennis na yeye aondoke. Yupo mwingine ambaye ametoa comment amesema kwamba kama ataondoka aondoke, msiongope viongozi wetu, sisi wenyewe hatumtaki na tunaomba matatizo ya kifamilia yasiishe tu na asirudi. Hivyo ndo huyo na yeye amejaribu kuonesha kile kitu ambacho ameguswa kuhusiana na ile taarifa ambayo klabu ya Simba wamesema kwamba kocha huyo Mbrazili ameondoka nchini kwao kwa ajili ya matatizo ya kifamilia. Mwingine akasema kwamba sijui hata nilitaka nisemaje, ila anyway na Chama kapona bila shaka. Mwishoni akajaribu kucheka kwa maana kwamba baada ya kocha huyo kuondoka basi bila shaka Chama atarejea. Wapo watu wengi ambao wameongea mengi kuhusiana na taarifa hii ama mara baada ya taarifa hii kupostiwa na klabu ya Simba kwamba kocha mpya Oliveira ameondoka nchini kwa Brazili kwa matatizo ya kifamilia. Inaonyesha kwamba asilimia kubwa ama asilimia nyingi wenyewe wameonyesha kama kufurahishwa na kitendo ambacho kimetokea, kitendo cha kocha huyo kuondoka. Wengi wamesema bora aende. Wewe kama wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, una nini ambalo unaweza ukasema kuhusiana na hii taarifa ambayo klabu ya Simba ameposti kuondoka kwa kocha Oliveira, kwa maana kwamba ameelekea Brazil nchini kwao kwa sababu ya matatizo ya kifamilia? Angusha comment yako kwa chini hapo tuambie, na wewe unasemaje? Unahisi kwamba ni kweli ama ni bora kocha huyo aondoke, Mgunda aendelee kukamata timu, ama tumuombee arudi haraka ili mradi Simba ipate kusonga? Nikusihi tu angusha comment yako kwa chini hapo kuhusiana na hiki kitu ambacho tumekizungumza, na kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.